Promover TV, a home of testimonies.
Huu ni ushuhuda wa Oscar wa Ivory Coast na hii ni sehemu ya pili. Oscar alikuwa mchawi, mwabudu shetani na Illuminati ngazi ya 5 kutoka kwa shetani nchini Ivory Coast. Lakini pia alikuwa waziri mkuu wa wachawi barani Afrika. Lakini kwa sasa ni mtumishi wa Mungu. Na hii ni simulizi ya maisha yake katika ushuhuda huu. Huu ni ushuhuda wa kweli, sio simulizi za kutunga. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Arnold Kisanga. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia ukanitafuta katika Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Inaandikwa PROMOVER, Promover TV. Karibu. Ninataka kuzungumza juu ya huduma yangu kwa mmoja wa wake wa Lucifer, mungu wa kike Maya, malkia wa bahari. Maya ndiye mkuu anayesimamia chakula cha ulimwengu. Ni wakati nilipoanza kufanya kazi katika idara ya chakula ya ulimwengu wa shetani, ndipo nilipopata kuelewa kwamba moyo na akili ya shetani viko katika chakula na lishe ya ulimwengu. Idara ya chakula ya ulimwengu wa shetani inatawaliwa na huyu mungu mke wa bahari aitwaye Maya. Nguva huyu wa baharini ndiye bosi anayesimamia chakula cha ulimwengu. Nilikuwa nikifanya kazi na malkia huyu wa bahari ambaye alitawala ulimwengu wa shetani, anayeshughulikia chakula cha ulimwengu. Lengo na kusudi kuu la ufalme huu wa baharini wa shetani kudhibiti chakula cha ulimwengu ni kudhoofisha watoto wa Mungu ambao walishindwa kuomba kabla ya kula. Walishindwa kumshukuru Bwana kabla ya kula chakula na vinywaji. Silaha yetu yenye nguvu ambayo shetani anaitumia katika mwisho wa nyakati. Siku moja alinipa mgao wa kufanya kazi katika masoko ya jiji letu ili kuwavamia na kuwatilia sumu watu kupitia chakula na virutubisho. Kwa kweli kila serikali na mamlaka za mitaa zilipotaka kujenga soko au maduka makubwa mjini, kutokana na mkusanyiko wetu wa kijasusi tulifahamu kuhusu azimio lao kabla halijatangazwa hadharani, na tulikuwa tunatuma pepo kuingia akilini mwao na kuwashawishi kuchagua ardhi ambayo ni makazi ya nguva za kishetani. Kuna maeneo katika mji ambayo ni kiti cha nguvu za kishetani. Tulitaka watumie ardhi ya kishetani ambayo itatawaliwa na kila soko na maduka makubwa yaliyojengwa kwenye ardhi hii inayokaliwa na roho wachafu. Tulikuwa tunaweka wavu au utando wa buibui kwenye lango la kila soko na maduka makubwa. Ndugu yangu, shetani ameweka pepo walinzi kwenye lango la kila soko la dunia. Leo hii watoto wa Mungu hawaombi wanapokaribia kuondoka nyumbani kwao ili kwenda sokoni na madukani. Watumishi wengi wa Mungu hushindwa kuomba kabla ya kwenda sokoni. Wanashindwa kumwomba Roho Mtakatifu awaongoze kununua kile kilicho kizuri. Wanafikiri wanaweza kununua chochote wanachotaka katika kituo cha ununuzi na maduka makubwa. Wanakosa utambuzi na maono, kwa hivyo wanakuwa waathiriwa. Watoto wa Mungu lazima wajifunze kuomba kabla ya kwenda kufanya manunuzi ili waepushwe na vitu ambavyo vimeshambuliwa na kurogwa. Watumishi wengi wa Mungu huleta nyumbani vitu vyenye roho waovu.
Wanaleta mapepo majumbani mwao kutokana na vitu na vifaa wanavyonunua huko sokoni. Tulikuwa tunaweka wavu sokoni ili kupata watu. Unapoenda sokoni bila Roho Mtakatifu, utaishia kununua vitu vyenye roho wachafu na kuvipeleka nyumbani. Matokeo yake watoto wako watarogwa. Vitu hivi vilivyounganishwa na mapepo vilitupa uhalali wa kutua katika nyumba yako ili kusababisha uharibifu. Lazima uelewe kuna ushindani kati ya wauzaji kwenye soko. Hivyo watu wengi na makampuni yanayouza bidhaa sokoni na madukani wametia saini mkataba wa maagano na mapepo ili kuuza haraka na kuuza zaidi. Ili bidhaa kuwa ya kimataifa, kampuni hufanya matambiko kwa mashetani kwa makala zao. Bidhaa hizi zina pepo maalumu ndani yao. Wauzaji huenda kwa mafumbo ili kuuza bidhaa zao haraka, na hawa watu wa ajabu hufanya kazi na pepo waliopagawa, kuvamia na hata kujisaidia kwenye bidhaa hizi. Mashetani hukojolea na kutapikia bidhaa hizi wakati watu wanasaini mkataba ili kuuza zaidi. Nilipoanza kufanya kazi kwa Mungu wa bahari Maya, haraka tuliendelea kuweka miundombinu, ufungaji na udhibiti wa vifaa karibu na masoko. Katika kila soko duniani, shetani ametuma mchinjaji kuuza nyama ya binadamu. Unaponunua nyama hii ya binadamu, unashangaa kwa nini nyama haina ladha ukilinganisha na nyama halisi. Unapokula mwili huu wa mwanadamu, unakuwa chini ya kuendeshwa. Nataka nikufunulie kuhusu chatu mmoja ambaye anajigeuza kuwa mrembo ili aje kuuza vitu kwenye soko lako. Yeye ni mrembo sana. Anapopita watu humtazama katika soko. Bibi huyu chatu ambaye ni mchawi wa cheo cha juu ana meza nyingi sokoni kwako. Yeye ni mrefu na mkubwa na anavutia watu sokoni. Tulikuwa tunauza damu ya binadamu kwa mwonekano wa mafuta mekundu, na unapotumia mafuta yao, shetani anapata uhalali juu ya maisha yako. Kila waombezi walipoomba na kuliombea soko, kuna matokeo chanya. Malaika walikuwa wakishuka na kutakasa ili kuondoa uchawi. Wakati Mkristo anapopumzika kufanya maombi na maombezi, tulikuwa tunarudisha uendeshaji. Walipoomba tena, malaika walikuwa wakija tena kuondoa miiko na uchawi kwa kujirudia. Ufalme wa bahari ya Mungu wa kike Maya upo katika uhitaji wa kondo la nyuma la wanawake. Kwa kuwa mama wengi hawapati kondo hilo baada ya kujifungua, hospitali nyingi zimesaini mikataba na mawakala wa shetani ambao hununua kondo la mwanamke kwa sababu mbalimbali katika ulimwengu wa shetani. Wanapata kondo la wanawake kutoka katika hospitali mbalimbali, na shukrani kwa mkusanyiko wa formalin walikuwa wakitengeneza nyama ya mchemraba na nyama ya wanyama. Wajasiriamali wa kishetani ambao walibuni nyama ya mchemraba hawatumii katika chakula chao. Wanatumia mchanganyiko mwingine wa asili kwa sababu hutumia formalini kuloweka kondo la mwanamke ndani ya nyama ya mchemraba. Madhumuni ya formalini ndani ya nyama ya mchemraba ni kudhoofisha mwili na mifupa ya watoto wa Mungu ili wawe dhaifu na wazito katika sala. Wakristo wengi wanataka kuomba na kufunga na kukaa mbele za Mungu, wanataka kuwa karibu na Mungu, lakini hawawezi kwa kukosa nguvu ya kiroho. Uzito na udhaifu ambao wanahisi umetokana na chakula na vitu vingi walivyotumia duniani ambavyo vimejaa mapepo. Kwa vyakula hivi na vitu vingi vimeingiliwa na kushonwa na adui. Kwa hivyo viongozi wengi wa biashara ya kishetani hununua kondo la nyuma la wanawake katika hospitali mbalimbali. Wakati uliuliza kondo la nyuma la mke wako baada ya kujifungua, hawatakupa kwa kuwa wamesaini mikataba na kampuni hizi mbaya. Adui huiba hatima ya watoto na baraka zao. Shukrani kwa kondo hili la nyuma la mwanamke. Kwa upande wa chakula, Ningependa kukuambia utumie sukari nyekundu, sio ile nyeupe ambayo hufanywa kwa formalin na kusababisha ugonjwa wa kisukari. Nataka kukuambia kwamba epuka puree ya nyama, kwani imetengenezwa na damu ya hedhi ya wanawake. Picha ya yule mwanamke kwenye paketi ya ani nyanya ni ile ya nguvu wa bahari. Dada king'ori huyu anaitwa Guinness, jina la bia maarufu iliyotengenezwa huko Uingereza. Bwana alisema hatupaswi kula damu ya wanyama kwa sababu ni roho yao. Watoto wa Mungu lazima waepuke figo za wanyama kwa sababu kuna hukumu wakati unakula nyama ikiwa na damu. Chochote mawakala wa shetani wanauza katika soko sio chakula. Inasikitisha wakati unapojifunza ukweli wa kile kinachouzwa katika masoko. Unapoona mgahawa unavutia umati wa watu, hautakiwi kwenda huko, kwani kuna ujanja, na wakati wanawake wanapika katika maeneo ya umma, shetani anaweza kuacha kitu ndani yake. Katika wakati wa mwisho, shetani anaongeza sukari katika pipi za watoto ili waweze kuugua na kufa. Kuna watoto walio na ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya sukari, kwani vitu hivi huharibu watoto au viumbe. Maji mengi yanayouzwa barabarani ni maji ya wafu. Kuna maji ambayo tunanunua katika maduka ambayo yamechanganywa na damu ya binadamu, lakini Wakristo wanashindwa kuomba kabla ya kutumia kile wanachonunua katika manunuzi. Unapokunywa maji yaliyochanganywa na damu ya mwanadamu, elewa kuwa roho ya mwathiriwa asiye na hatia inadai haki dhidi ya muuaji huyo, na kwa kuwa unatumia damu yao, unakuwa muuaji wake na unakuwa wazi. Ikiwa unapuuzia maisha yako ya maombi, elewa kwamba washirika wa shetani na nguvu wa majini wana maisha ya maombi na hawachezi. Nilikuwa nikitumia masaa 4 katika mkusanyiko wa kutafakari ili kudhoofisha watoto wa Mungu. Ningetumia masaa 4 katika kutafakari kudhoofisha watoto wa Mungu. Tulikuwa tunasali kwa shetani, lakini tulikuwa wazito. Kuna sahani inayoitwa 555 breads. Unapotumia, jua kuwa uko chini ya ujanja wa 555. Inawakilisha pepo ambaye anaanza kazi yake usiku wa manane. Kuna pepo kwenye sahani hiyo. Leo hakuna utambuzi na watu huanguka kwenye udanganyifu. Matokeo yake kutakuwa na uzani na udhaifu na maisha yako ya maombi yatakufa. Ndugu, wakati wowote mwanamke wa maombi alipokuwa akikaribia lango la soko, pepo wa mlezi wa soko alikuwa akitutahadharisha juu ya hatari inayokuja. Siku moja mwanamke wa maombi alifika sokoni kufanya ununuzi. Kulikuwa na moto ukimzunguka, na wakati alikuwa akisogea, niliona upanga wa moto ukisogea mbele yake. Hii inamaanisha kwamba malaika wa mlezi wa Bwana alikuwa tayari na macho ya kukabiliana na chochote. Tulikuwa macho wakati mwanamke huyu alikuwa anaingia sokoni, kwa kuwa moto wake ulikuwa ukichoma wavu. Wakati mwanamke huyu alisimama mbele ya meza kuulizia bei ya pilipili, niliona moto ukitoka kinywani mwake. Mapepo ambayo yalikuwa kwenye vyakula hivi yalitawanyika mbio kutokana na moto uliokuwa ukitoka kinywani mwake. Mwanamke huyu alikuwa akisababisha uharibifu na mapepo walikuwa wakikimbia na kuacha bidhaa na chakula walichokuwa wanakaa ndani yake. Siku hiyo wanawake wengi ambao walikuja sokoni walinunua chakula kizuri, kwa kuwa mapepo ambayo yalikuwa yakiambukiza chakula yalitawanyika kwa sababu ya moto wa mwanamke huyu wa maombi. Bakteria nyingi ni matokeo ya mapepo. Wakati mtu ana maisha ya maombi ni hatari sana kwa ulimwengu wa shetani. Mtu wa maombi anaonekana kama moto mkali wakati anatembea barabarani, kwa sababu kila kitu kilisimama katika ulimwengu wa roho. Lazima tuelewe kuwa masoko yanadhibitiwa na sauti za chakula cha ulimwengu. Watu wa Mungu waliokuja sokoni pia husafisha mahali pa shukurani.
Kwa uwepo wa Mungu ndani yao na moto unaofunika kila wakati unawatawanya mapepo, na watu wanafaidika kila wakati watu wa maombi wanapoingia sokoni. Lakini wanapoondoka sokoni, kila mara tulirudi kuchukua nafasi hiyo tena. Siku moja rafiki alinipeleka kwenye kampuni ambayo walikuwa wakitengeneza sigara. Tulikwenda huko katika roho na tukavuka ukuta na tukaingia kwenye kampuni ambayo walikuwa wakitengeneza sigara. Baadaye tukaenda kwenye kaburi na kuchukua mifupa ya wanadamu, tukabadilisha manyoya na mifupa ya wanadamu. Siku nyingine tulienda kwenye kampuni ambayo walikuwa wakitengeneza bia. Niliona kwamba walifanya machukizo na mapepo yalikuja kukojolea hicho kimiminika, na wakati mapepo yalipoondoka, watu hawa wakakojolea kwenye hicho kimiminika kilichotumiwa kutengeneza bia. Watu hawajui wanakula nini, wanakunywa nini. Nilikuwa na maajenti wengi ambao walikuwa wakiuza chakula kwenye soko. Bado chakula ambacho walikuwa wakiuza hakikuwa chakula. Nataka kukukumbusha kwamba omba kwa kila unachokula. Mwenye masikio na asikie. Nilipokuwa katika uchawi, nilitaka maarifa na nguvu. Nilitaka kupanda kiwango. Nilikuwa tayari kulipa gharama, lakini bado watoto wa Mungu hawapo tayari kulipa gharama wenye kufunga na kuomba ili kupanda kiwango. Wanataka wachungaji wao wawaombee. Kwa kuwa mimi nilitaka nguvu, nilisaini agano lingine na roho nyingine ya majini ili nipande cheo. Nilikubali kuuza mani yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya punyeto na pepo alikuwa anakuja kutoka baharini kukusanya mani yangu kupeleka chini ya bahari. Roho hii ya majini ilikuwa ikifanya uchawi na mambo ya mafumbo na uzao wangu. Halafu alikuwa anakuja kwenye uso wa dunia kutafuta wanawake wajawazito na kuwaingizia manii hayo kwenye matumbo yao ya uzazi ili kuathiri jinsia na utu wa mtoto. Na maanisha kama mwanamke alikuwa na ujauzito wa mtoto wa kiume, roho ya majini ilikuwa inamfanya mtoto wa kiume kuwa na tabia za kike. Kama mwanamke alikuwa na ujauzito wa mtoto wa kike, roho ya majini inamfanya kuwa na tabia za kiume. Watoto hawa watazaliwa na shida ya kijinsia katika utu wao. Baada ya muda nilisababisha vijana kupiga punyeto katika makazi yetu na mbegu zao zilikusanywa na roho hii ya majini. Nilisababisha wanawake kupiga punyeto na ute wao ulipelekwa chini ya bahari. Matokeo yake, roho ya majini ilikuwa ikipanda juu na kusababisha watoto kuwa na shida za utu na kijinsia. Watoto wa kiume walipewa sifa za kike na watoto wa kike walipewa utambulisho wa kiume. Kadri nilivyokuwa ninapanda kiwango katika ulimwengu wa roho, mtu mmoja aliyeinuliwa sana alinipeleka katika madhehebu ya Kihindi. Nilipojiunga na utaratibu huu wa mafumbo ya Kihindi, nilitambulishwa kwa mwanamke wa Kihindi. Kwa kweli alikuwa malkia wa pwani ya bahari ya Mami Wata. Alikuwa mungu wa kike ambaye anaamuru bahari na mto. Malkia wa pwani alidhibiti eneo la bara chini ya bahari, bahari na mto. Kwa kweli, bahari inadhibitiwa na malaika wa Mungu. Kuna malaika wa Mungu anayeamuru bahari, walakini shetani pia amemkabidhi malikia na mungu wa maji ambaye ni mkuu wa bahari, kama vile malikia wa pwani. Nilipokutana na huyu mwanamke wa Kihindi ambaye alikuwa malikia wa bahari, alinipa mamlaka ya 16 ya dunia kwa kuwa nilikuwa mume wake wa 16. Huyu bibi wa baharini aliyelaaniwa ni kahaba, maana hulala na amtakaye. Tulipooana chini ya bahari, aliniweka kuwa msimamizi wa ufalme mkubwa chini ya maji, ambapo nilikuwa nikitawala ustaarabu wa Aquarius na roho za baharini.
Nguva wengi walikuwa chini ya mamlaka yangu kwa kuwa nilikuwa mfalme katika mji ule wa maji. Kuna idadi isiyohesabika ya malikia wa miungu ya kike inayotawala katika sehemu hiyo ya bahari. Katika ulimwengu wa maji niliona mungu wa kike Semiramis, mzao wa Nuhu, ambaye alitia saini mkataba wa Lucifer wa kutokufa. Alipokufa, alienda kumtumikia shetani chini ya bahari. Yeye ni mungu wa kike mwenye nguvu wa bahari kudhibiti maji. Baadaye nilianza kufanya kazi na malkia mwingine mwenye nguvu wa bahari ambaye ni mke wa mungu Mamon, waziri wa fedha wa Lucifer. Mama ni Bridget, ni malkia wa bahari ambaye alidhibiti pepo wa umaskini chini ya bahari. Ameolewa na Mamon. Baada ya harusi yangu na malkia wa pwani, niliwekwa kuwa msimamizi wa ufalme mkubwa chini ya maji, ambapo nilikuwa nikitawala ustaarabu wa Aquarius na roho za baharini. Nguva wengi walikuwa chini ya mamlaka yangu kwa kuwa nilikuwa mfalme katika mji ule wa maji, ambapo nguva walikuwa chini ya utumishi wangu. Kazi yetu juu ya uso wa dunia ilikuwa kukusanya mbegu za kiume katika hoteli. Popote watu wanapotupa kondom, tulikuwepo. Tulikuwa tukitafuta kondom kila mara ili kukusanya mbegu za kiume. Tulikuwa tukipekua kwenye pipa chini ya shimo ili kukusanya mbegu za kiume. Nguva wengi wa ulimwengu wa bahari hulala na wanaume na kusudi lao ni kuifuta sehemu ya siri ya wanaume, kukusanya manii na kusafirisha manii hayo chini ya maji. Kwa hiyo, baada ya kulala na wanaume, wanawake hawa wakuu wa bahari walikuwa wakikusanya manii ya wanaume na kuishuka nayo chini ya maji. Nataka kuwajulisha wana wa Mungu kuwa kondom ni uvumbuzi wa malkia wa bahari. Kondomu hutengenezwa juu ya uso wa dunia kwa ufundi wa ajabu. Kondom ni za kishetani na watoto wa Mungu hawapaswi kuzitumia. Ni mali ya adui. Ni haramu kwa watu wa Mungu kutumia kondom ambao ni uvumbuzi wa malkia wa bahari. Uzalishaji mkubwa wa kondom ni kwa madhumuni ya kupoteza mbegu za kiume. Kondom na dawa za wanawake zilivumbuliwa na malkia wa bahari. Katika Biblia, Bwana alimhukumu Onani kwa kupoteza manii yake. Onani alijua kwamba uzao hautakuwa wake. Kwa hiyo wakati wowote alipokuwa akilala na mke wa ndugu yake, alikuwa akimwaga mbegu zake chini ili asimzalie ndugu yake uzao. Alichokifanya kilikuwa kibaya machoni pa Bwana, kwa hiyo Bwana akamuua pia. Hii ndiyo sababu hasa kwa nini malkia wa bahari ametengeneza kondom ili wanaume wapoteze manii yao. Ni haramu kwa Mungu na ni aina ya punyeto. Katika ulimwengu ulio chini ya bahari, tulikuwa tukiwafundisha wachungaji kuja juu ili kuhimiza matumizi ya kondom. Hata hivyo, katika Biblia, wanaume na wanawake wa Mungu kama vile Abraham, Hana, Zekaria walipaswa kuomba ili kupata mimba. Popote kondom zinapotupwa, iwe chooni, shimoni, tulikuwa tukishuka ndani kuzichukua. Elewa nguvu za kondom na njia zote za uzazi wa mpango zilivumbuliwa na malkia wa baharini. Vitu hivi huruhusu ufalme wa baharini kurudisha manii ya wanaume ili kuunda na kutengeneza nywele na mwili. Tulipokuwa tukisafiri chini ya bahari tukiwa na kondom aina mbalimbali za nguva, miungu ya kike na malikia walikuja kwangu ili kupata mbegu hizi kwa ajili ya kubuni bidhaa ambazo zinatumiwa kwenye uso wa dunia. Zaidi ya hayo, vidonge vya wanawake viliundwa katika ulimwengu wa baharini. Tembe hufanya kazi kwa njia ambayo ilikuwa tu baada ya mbegu ya mwanamume na mbegu ya mwanamke kuchanganyika. Vidonge havifanyi kazi kabla ya mkutano wa mbegu za mwanamke na mwanamume ili kuzuia mimba, lakini ni baada ya. Hii ina maana kwamba tembe hiyo ama kidonge kinafanya kazi baada ya mkutano wa mwanaume na mwanamke.
yaani baada ya mbegu na uumbaji wa mtoto. Kwa maneno mengine, kidonge hicho kinaua mtoto kama vile kutoa mimba tu. Ni lazima tuelewe kwamba dawa hizi zimeundwa chini ya maji na zinatumwa ili kutungwa kwenye uso wa dunia. Je, ni watoto wangapi wanauawa kwa vidonge na vidhibiti mimba? Ikiwa unatumia vidhibiti mimba, hawa watoto uliowaua wanakungoja. Wanawake wengi walioolewa wanatumia vidonge, hata wanawake wa Kikristo, na watashangazwa na hukumu yao kwenye lango la mbinguni. Wataonyeshwa watoto waliowaua kwa njia ya vidonge na njia nyingine za kupanga uzazi. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata ya ushuhuda wa kweli kabisa wa kwake Oscar kutoka huko nchini Ivory Coast, ambaye alikuwa mchawi, alikuwa mwabudu shetani, alikuwa Illuminati wa ngazi ya 5 kutoka kwa shetani katika nchi yake ya Ivory Coast. Lakini pia alikuwa waziri mkuu wa wachawi barani Afrika. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Arnold Kisanga. Na mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia ukanipata kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Inaandikwa Promover, Promover TV. Ukiipata hakikisha una subscribe. Lakini pia usisahau kusambaza ushuhuda unaopata kwenye chaneli yetu. Sambaza kwa watu wengine kadri uwezavyo na utabarikiwa sana. Lakini kama una maoni, una maswali, una mapendekezo, unahitaji msaada wa kiroho, ama unahitaji kuchangia kipindi hiki, unahitaji kutoa pesa, sapoti yako ili kutuwezesha kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda, unaweza kufanya hivyo. Tafadhali tumia namba hizi: kujumlisha 255766294335 au kujumlisha 255784074462. Namba hizo pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Tafadhali usikose mwendelezo, tukutane katika sehemu inayofuata. Kwa leo tutaishia hapo. Asante sana, uwe na siku njema.
Promover TV, a home of testimonies.